Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusitisha mpango wa kujenga bwawa la Kimwarer, wakazi wa eneo hilo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamesema serikali ya Jubilee imewabagua na kuwatenga. Wakazi hao wanadai kuwa uamuzi huo utawakosesha matunda mengi ambayo yangetokana na mradi huo. Lois Wangoi anaarifu zaidi.
Katika eneo la madukani la Kimwarer tulikutana na kundi la vijana likibarizi. Vijana hawa wanatueleza hawana furaha kwani mradi wa kujenga bwawa la Kimwarer ambao ungekuwa na manufaa mengi kwao haupo tena.
Ingetusaidia sana kwa sababu ya employment. Watu kama sisi tulikuwa tunatarajia kazi na hata tulikuwa tumeshapeana cheti chetu, macheti chetu cha shule.
Kama vijana wa area hii walikuwa wanatarajia sana wangepata makazi, ingekuwa part of creating of jobs. Hasa vijana, kuna vijana hata walikuwa wameenda kuwasomea kazi ya creators of creating and whatever, ndio sasa walikuwa wanangojea kazi.
Aidha, wanamlaumu rais kwa kuchukua uamuzi bila kushauri wakazi wa eneo hili.
President alikosea hapo. Angekuja kutuuliza sisi hapa chini, hatuambie hii nini yenu, hii pawa ile haitajengwa kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Yeye tu ameamka asubuhi na anasema hii bawa la Kimwarer haitajengwa, na ameamka kwake bila sisi hata kujua.
Kwa sababu ukiona watu wamepoteza karibu miaka 2, miaka 3, walikuwa wamefocus kwa maeneo zao, watafaidika kwa hii miradi.
Agizo la Rais Kenyatta la kutoa pesa upya za ujenzi wa bwawa la Arror pia limewakera wakazi wa Kimwarer.
Kutupiliwa mbali kwa mradi wa bwawa la Kimwarer kumefanya jamii ya Wakeyo kusema inatengwa na serikali ya Jubilee. Walikuwa na maono makubwa kama vile miradi ya barabara na mashule, lakini sasa wamesalia kutizama tu, manake miradi hiyo imezama kwenye maji. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.